Hivyo unaongea na nani? Bullet. Bullet!
Na unasema?
Yaani imefikia hatua unaota ndoto za mchana kweupe? Hivi wako kuniangalia unanionaje? Hivi ni kitu gani ambacho ukipati kutoka kwangu wewe mwanaume? Nitachoshwa na hizi tabia zako.
Guled! Guled! Oya Guled!
Karibu.
Oya vipi mzee? Ah, okay. Sasa mbona asubuhi alafu kinyonge hivyo vipi? Unaumwa?
Niko sawa.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nimepita hapa mara moja. Naomba jiandae basi tuende zetu job.
Kwa leo siendi kazini. Sijisikii vizuri kabisa.
Ah. Okay, basi acha mimi nikuache mimi wenzangu, bosi. Mimi nafikiri tutaonana baadaye. Basi fresh baadaye.
Edison. Rudi bwana. Unajua rafiki yangu, kuna kitu kinanichanganya sana.
Kitu gani?
Jana nilikuwa nimekaa na shemeji yako. Simu yangu iliita. Hii siri nimeitunza kwa muda mrefu sana. Ila leo acha nikwambie. Huenda nitapata msaada. Unajua
Guled. Guled. Oya babu. Guled. Mbona kama sikuelewi? Kwa sababu umeniambia kuna story unataka kuniambia sijui siri. Sasa naona uko kimya, tuna vigumizi vingi. Shida nini mzee?
au basi nitakwambia siku nyingine.
Guled. Okay, sawa.
Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa. Niambie.
Niambie Edison.
Shwari. Leo umetulia. Karibu.
Nimepoa hapa nacheka cheka.
Asante.
Basi. Ah. Naona tazamaga hivi.
Ndio natizama.
Sasa sikia. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Jillian. Jillian, huyu ni mfanyikazi mwenzangu anaitwa Kendrick.
Oh, nashukuru kukufahamu Kendrick.
Jillian, umeshaolewa?
Be. Bado.
Unafanya kazi gani?
Mi ni fundi saluni.
Umejiajiri au umeajiriwa?
Kendrick, unavyonitizama mimi nafanania na kuajiliwa?
Hapana, nimuuliza tu.
Oh, nimejiajiri.
Jambo zuri, maana nyie wanawake ni kipaumbele sana. Fanya kazi.
Okay, sasa Kendrick, unajua kuna jambo moja ambalo mimi linanichanganya sana, ambalo kichwani kwangu mimi nahisi kabisa halipo sawa. Unamwona jamaa yetu Guled, yaani ukimwangalia kwa hali alionayo ndugu yangu, hayupo sawa kabisa. Wewe jana hujakuwepo kazini, kwa hali ambayo alikuwa nayo jana kazini, kikweli kabisa inaonekana ana jambo ambalo linalomsumbua kabisa. Na pia tukitoka kazini, wewe ndio huo unaongozana naye. Labda kuna kitu chochote ambacho unaweza kuwa unajua alikwambia ambacho mimi sikijui.
Edison, hapana, kitu najua kuhusu Guled. Ila japo jana mke wake pia ametoka hapa nyumbani, amezungumza hivyo hivyo. Inawezekana kweli Guled hayupo sawa. Labda tutafute muda tujaribu kuzungumza naye, huenda tukajua kipi kinamsibu.
Ya, ni kweli. Tutabidi tupange kweli, tutafute hiyo time, tukae naye chini tuzungumze naye ili tujue ni kipi ambacho kinachomsumbua. Kwa sababu gani? Sisi hatuwezi kukaa tukimwona rafiki yetu anateseka au anapoteza kile ambacho tunacho kwa sababu yetu sisi tukafurahi. Kikweli itakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi acha nikuache. Kilichokuwa umenipitisha hapa ni kujua kama wewe kuna kitu ambacho unaweza kuwa unajua ambacho amekwambia. Lakini kwa sababu na wewe hujui, acha tu mimi nikuache. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa Mr. Edison, tutazungumza. Ngoja niwatoe basi.
Basi fresh mwanangu.
Ngoja niwatoe basi.
Ah, poa, haina noma.
Sasa ngoja uone. Panda kitandani.